Wizara ya Kilimo inashirikiana na Wizara ya Usalama wa Ndani na imeweka juhudi za kukabiliana na watapeli wanaouza mbegu ghushi ambao hutishia usalama wa chakula nchini. Waziri wa Kilimo Andrew Karanja anasema wakulima hupata hasara kubwa baada ya kuuziwa mbegu ghushi na kuwa serikali itawachukulia hatua wanaosambaza mbegu hiyo. Alikuwa akizungumza katika makao makuu ya kampuni ya mbegu nchini Kenya Seed baada ya kuhudhuria hafla ya mafunzo kwa wakulima. Daktari Karanja anasema tayari mikakati imewekwa ya kuwasaka walaghai katika sekta ya kilimo.
And why we are emphasizing the use of certified seed, you know that farmers use other materials which sometimes don't give the expected yields. Two, the seed from Kenya Seeds and other licensed companies are certified in that the germination rate and other variables are determined. But when you buy other materials which are not coming from these licensed seed companies, Kenya Seed and others, you can never be sure that you are doing the right thing.
The main theme of our research field day ni kuhakikisha kwamba vile nimesema tumefanya utafiti muhimu, kwa sababu chakula ndiyo kazi kubwa ambayo tumepewa kama kampuni ya Kenya Seed Company, kuhakikisha kwamba we have enough food in this country through certified seed, and that is what we are doing as a company, and we continue doing that, Bwana Waziri, to ensure that we have enough food, of course, through the certified seed that we have.